Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kama we ni mgeni, feel free, na kama we ni mwenyeji, na kushukuru pia kwa kunifuatilia. Sifa na utukufu vimrudie Mungu mkuu. Oh, so before niende far, ningependa kuambia hiki. Just please subscribe, like, and even if you want, ukitaka kuuliza swali lolote, you are free to ask, because tunaishi kwa dunia ambayo ina uhuru wa jambo lolote, ili mradi liwe la kumtukuza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio mambo ya kihuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes. So ningependa kuomba ili nimwalike Roho Mtakatifu kwa sababu ya ujumbe wa leo. Ijapokuwa niko na madhaifu, nimebanwa kabisa kabisa, niko na homa kali, nina mafua makali sana, lakini kazi ya Mungu ni lazima ifanyike hata kama tuko hali mahututi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati mwingine ni vita tu, lakini tunamshukuru Mungu kwa hali zote, kwa mabaya na mazuri, kwa magonjwa na afya, kwa furaha na huzuni, kwa kilio na kicheko. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri ambacho ni Ecclesiastes, neno linasema kuna kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kufurahia, kuna wakati wa kulia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ningependa tu pia kukutia moyo wewe mpendwa unayefuatilia hii channel, lakini uko katika hali ngumu, wewe usife moyo, kuna Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hali hiyo ni ya muda tu, alafu itakuja kukata, maana Mungu anakujua. Usiseme Mungu hanijui, ameniweka katika jangwa hili ama janga hili niteseke, niteseke. Hapana, Mungu anakujua. Kila neno lina maana yake, ama kila jambo lina maana yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ningependa kuomba nimkaribishe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, uishie uketie mahali pa juu sana, mahali pako pasiri katika kiti cha enzi. Ninalihimidi jina lako, ninalitukuza. Baba, ninalibariki, maana wewe ni mwema, hakika wewe ni mkuu. Baba, vyote viishivyo vinakuabudu. Baba, kila kitu kilicho na uhai na kisicho na uhai kinakutambua kuwa wewe ni Mungu mkuu. Baba, huenda kuna makosa nilikuwa nimefanya. Baba, ni rehemu, unisamehe. Somo hili lisiwe tu kelele kwa watu na kwako, bali likapate kibali mbele zako. Baba, nitumie kama chombo. Ninateka wakuu wa anga, ninateka wafalme wote wa giza wanaonyemelea, wanaotaka kuzimisha huduma huu. Baba, ninawashika mateka. Vizuizi vyovyote vilivyowekwa ninaving'oa, ninaviharibu kwa jina lako. Baba, wacha somo hili likapendeze, wacha likabariki watu, wacha likaishi ndani ya watu, ili sifa na utukufu zikakurudie. Mimi ni chombo tu ambacho ni kidhaifu. Baba, nisaidie, nikamilishe, ili niweze kufanya kazi kamili ya kutoka kwako. Baba, ninakushukuru kwa mambo yote. Kama hata kinywa changu nitumie mimi, kwa masikio yangu ya ndani niongeleshe. Baba, mdomo wangu utumie. Baba, kila kitu kiungo ambacho yafaa utumie mwilini mwangu kikamate. Shetani asipate nafasi yoyote ya kujitukuza. Baba, nimeomba hayo machache kwa jina lako takatifu, amen. Kwa hii channel utapata mafunuo, utapata kujifunza mambo makubwa na magumu ambayo haukuwa unajua. Roho Mtakatifu anafunua mambo hayo yote. Anasema katika Biblia hakuna lililojificha ama lililo sirini ambalo halitawekwa wazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yote yaliyositirika yatawekwa wazi, na yakiwekwa wazi, yale ambayo yanatolewa gizani na kuwekwa wazi, lazima tuangazie watu ili wapate nuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaenda kwa somo direct. Watu wengi nimeona mnapenda kutumia bandana, of which si vibaya, lakini vitu zingine zimebeba miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio eti vitu hivi ni vibaya, lakini tunaangalia ina madhara gani unapoichukua kuitumia katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwanza ningependa muangalie hiyo logo ya hii kitu ama nembo ya hii bandana.
Hizi mapatani sio mazuri, hizi maalama, krosi iko upside down unapoangalia na macho ya rohoni, meaning ni ya kumtukuza shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kabla tena niende far, ningependa kuongea hiki. Bandana ilikuwa inavaliwa na wauni, na sasa hivi pia mnaona waimbaji wa hip hop au waimbaji wa music za kidunia wanatumia vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na origin ya bandana ni India, ambapo kuna uabuduji wa miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia ningependa tu muone hivi vitu ambavyo vinatengenezwa kwa hizi vitu, hizi kampuni kubwa kubwa, watumishi wa shetani hawa waliosaini mikataba na kuzimu. Hii Louis Vuitton pia imeleta bandana zake, pia Moschino iko na bandana yake. Unaona kila kitu saa hii wanachukua wanabadilisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So bidhaa kama hizi ambazo zinatumika na kampuni hizi kubwa kubwa ambazo ni watumishi wa shetani, wacha sana, avoid sana kuzitumia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ingine ndio yoona hicho kidudu, sio alama nzuri, na hizo pattern sio alama nzuri, hiyo ina represent pepo au muungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizi alama zote unaona na ziko kwa nguo tofauti tofauti, hata mabegi, kila kitu saa hii ukipata mambo kama haya, shetani huwa anachanganya, akitaka kunajisi anatia unajisi kila mahali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pia ukiona bidhaa zina hizi michoro, usiwe mwepesi wa kukurupukia na kuchukua vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So angalia hiyo nembo na hizo pattern. Hizo pattern unapoangalia vizuri pia ziko kwa yule Versace ya hizo pattern ziko katika mahali pale, na hiyo fuvu na imeshika sijui nini hiyo. Hiyo silaha sio nzuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So vitu kama hivi toa, toa. Hizi ni maroho ambazo zitaingia kwa nyumba yako na kukufanyia vituko. So alama ingine ndio hii ambayo ni beast. Hii ni beast, na hiyo logo yake ama nembo yake inakuja inawekwa kwa hizi bandana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingine ndio hii, unaona vile zinakaa hizo pattern na michoro hii si mizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mawaidha yangu kwako wewe kama Mkristo aliyeokoka ama ule Mkristo ambaye hajaokoka ni kuwa achana na hizi vitu. Shetani ajuange kama unamtumikia Mungu ama haumtumikii. Ijapokuwa sana sana walokole ndio wanawindwa, lakini katika ulimwengu wa rohoni shetani ana wivu, anajua wewe ni binadamu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu anakupenda, unaweza pata neema ya kuokoka wakati wowote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So haya madhara, haijalishi wewe uko katika Kristo ama uko wewe kama Mkristo yeyote ama mtu yeyote katika dunia hii unayenifuatilia, ujumbe huu wacha ukakubadilishe. Wachana na hizi miungu sana sana, zina madhara makubwa. Unapoingiza unapata mikosi, nuksi, inaweza kuangusha hata katika uasherati, uzinzi, ukahaba, unaona? Yani nani, dhambi ya zinaa sana sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So avoid sana sana. So nini ingine ni kuhusu hairpins, hivi vipini vya kuweka kwa nywele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninatumai nyinyi wote mnafahamu vipini. Tutasoma tu Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu na lulu, shetani anatumia vitu hivi kutengeneza kila bidhaa. Unaona hata hii hairpins inatoka kwa hizo madhahabu na lulu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Metali inatengeneza vitu mingi. Kuna under metal, kuna hizi dhahabu, kuna bronze, yani hizo vitu zote. Silver. Na unaona saa hii mapambo mengi yanatengenezwa kupitia kutokana na hizo vitu za hizo madini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Avoid sana kutumia hizi vitu. Utaona tu mapicha hapo, kuna mapicha mengi ya hizi vitu hapo, utakuja kuviona. Wewe ukivaa, hata kama unajiita mlokole, lakini uweke kwa nywele yako ambayo ni ya kiasili, utakuwa umevaa mapambo katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio hizo, kila rangi iko, ndio hizo ni za metali, zimetengenezwa na metal ya, ndio hizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So avoid sana bidhaa ama mapambo haya katika nywele yako. So nini hizi vitu bado, hizi penye zinatengenezwa hizi vipini, hapo ndipo mabangili yanatengenezwa, mahereni, machaini, hivyo vitu vyote na kadhalika. So pia kuna hair clips, na hizi tunakatazwa kuvaa dhahabu na ruru. Hizi vitu zote zinatengenezwa kwa hizo madini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia unapata hair clips nyingi ni za metali. Na penye wametengeneza hizo mahereni, mabangili nini, pia hizi zatengenezwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kama ni plastiki, mapambo yoyote hayafai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mapambo hayafai katika mili yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa. Kingine ni beads. Beads, yani shanga. Kuna shanga ambayo naona watu wanatengeneza nayo vipuli, yani hizi earring, mahereni. Kuna zile za kuwekwa tu kiunoni, kuna zile zinatengenezwa kama bangili, kuna zile zinazotengenezwa kama chaini, na kuna zile ambazo watu wanavaa kwa miguu, na kuna zile ambazo ni kubwa kubwa, unaweza songa rasta na ukaingiza, ama hizi manywele bandia. Vile unavyoona watu, nitakuwekea tu hapo, utaona hizo vile zitapita hapo, hizo style wanaweka beads. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mostly nimeona wamama wengi mnapea watoto wenu sumu kwa kutumia hizi beads kwa nywele zao. Wajua hizi vitu zinatengenezwa tu pale pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani ni mjanja. Pale ambapo unapata mahereni, hizi vitu zingine ambazo tunakatazwa kuvaa, pia beads, hizi shanga unapata zinatengenezwa na hizo kampuni moja moja ile. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wajua ma agents wa shetani wako kila mahali. Watumishi wa shetani wako kila mahali. Unaona hizi viwanda, kuwa makini sana, hata vilivyopo karibu na wewe. Chunguza sana mpendo, usiseme hiki nitatakasa. Usipee mtoto wako sumu. Avoid sana kuweka mabeads kwa kichwa cha mtoto wako. Madhara ni yale yale, atapoteza ufahamu, ataanza kusumbua, yani mtoto katika masomoni ajielewi. Unakuja unashtukia, mtoto wangu alikuwa hivi na hivi, siku hizi ako na hivi, kumbe ni hizi roho ambazo zimeingizwa kutoka kwa hizo vitu. Hizi vitu zinapotoka katika viwandani ama kampuni hizi zinakuwa zimenuizwa, kuna maneno ambayo yanatamkiwa, kunafanywa matambiko, makafara yanatolewa. So hizo maroho zitakuwa zinafuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama wewe ni mtu mkubwa unazitumia, maroho hizi zitakuwa zinakufuata, mikosi, nuksi, kukataliwa, visirani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuanguka katika uzinzi, uasherati, ukahaba. Na je, mtoto atamilikiwa, hatakuwa anajielewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Atafanya mambo mengine ya ajabu. Utaota usiku mtoto wako amechukuliwa ama ako mahali katika dunia ingine tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizi beads sio. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So utapata zinavaliwa kote kote hizo sehemu ambazo nime mention. Ni hizi hizi bado zinatengenezwa kule kule, na kuna malikia ambaye anahusika na hizi vitu zote. Usiseme beads huwa si dhambi ama zinatengenezwa tu hapa nchini kwetu. Haujui. Hizi vitu tena ni vya kiasili. Kuna hao maroho, kuna miungu ambayo wako behind these things. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mpendwa, kuwa makini, utaziona tu hapo, kuna kila aina ya hizo vitu. Utaziona tu hapo zikipita. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So ndio hizo kila aina ya bead, zile kubwa za plastiki, kuna za metali ndogo na pia kubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Okay, tutaendelea. Unaona pia kuna airbands, kuna zile za plastic, ndio hizi hapa zitapita tu hapo, hizi ambazo wanatengenezea watoto.
Tule tu hairbands tudogo, raba. Hairband, raba hairband utu. Wanafunganisha kwa nywele za watoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hizo ziko kila aina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio hizo. Hizi vitu sio mzuri sana sana. Avoid kwa mtoto wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi vitu sio vizuri. Na kuna zile metallic kama hizi, unaona hii bado ni mapambo, inatengenezwa kwa dhahabu na lulu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiyo imetengenezwa na metali na tena imepambwa. Sijui kama ni metal ama ni simple tu, lakini imewekwa mapambo. Avoid. Huo ni mtego wa shetani kwa mtoto wako na pia we mwenyewe. Hata kama nywele yako ni ya kiasili, uko natural, ukiweka vitu hivi unaweza zuiwa wakati wa kuingia, utaonyeshwa pale kitu ambacho kimekuzuia kuingia ni hiki, na utasema laiti ningalijua. Umefanya vitu vyote, umekamilika, lakini kitu hiki kinaweza kukosti. Yaani umeishi maisha ya utakatifu, at least umekamilisha kwa section zingine, lakini hizi vitu zinaweza kuwa ndogo hivi, lakini zikakuzuia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingine ndio hii, kuwa makini nazo sana. Bwana asifiwe. Na kuna zile zingine ambazo zinatoka pia kwa rasta, usitumie mpendwa. Shetani anaponajisi kitu amenajisi. Kama hii brand ya Darling. Darling is not a good brand. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni mtumishi wa shetani anayemiliki vitu hivyo. Hawa ni watumishi wa shetani, wanatumikia shetani, zinatoka huko zinakuja huku kuuzwa. So unapochukua hizo blada ukaeka kwa nywele yako, umenajisi nywele yako ya kiasili. Maana vyote vinavyotoka kule kuzimu ni vya kuzimu, hauwezi takasa. So hizi blada wacha kabisa, wacha kabisa kabisa, usizitumie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitu ingine ni kuwa niongelee caps, kofia za watoto. Unapata mzazi amenunua hizi vitu, amenunua kofia ya watoto, lakini kuna katuni na mapambo ya kila aina. Unaona kama hiyo, kama hii. Sasa kuna ule mermaid. Hii ni roho, hawa ni malkia wa kuzimu ama malkia wa bahari. Kuna mapambo pale. So unapovalisha mtoto, mtoto anaanza kuwa na tabia ambazo sizo, anakuwa na nguvu ingine ambayo sio ya kawaida. Unaona The Little Mermaid. Tena hizi mambo makatuni sio mzuri. Hizi vitu ni majini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Avoid sana sana kutumia vitu kama hizi, bidhaa ambazo zimetiwa unajisi, ambazo zimebeba kila aina ya roho. Avoid. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizo ndizo nilikuwa nataka tu kuwaonyesha. Ingine ndio hii. Unaona The Little Mermaid. Hii kitu si mzuri, avoid. So hizi ndio vitu ambavyo at least nilikuwa nazo kwa leo, maana nimelemewa kabisa, mafua yamenilemea kabisa. Nitakuja na clarification, yani nitaifanya hii topic kuwa wide. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya ndiyo niliyokuwa nataka tu kuwapea kwa leo, lakini nitakuja na hii topic ikiwa katika upana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Barikiwa sana. Amen, amen.